Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Bana, kama unakumbuka ni kwamba wiki kadhaa zilizopita mtu mzima Alikiba pamoja na meneja wake huyo anayefahamika kwa jina la Aidan Charlie kutokea pale Kings M Music Records, of course walikuwepo pale Clouds Media Group, I mean CMG, kwenye kipindi cha Power Breakfast. Hasa kama unakumbuka siku hiyo mtu mzima Alikiba pamoja na meneja wake walikuwa wakizungumzia swala nzima la show yao ambayo ilifanyika kule mkoani Kigoma wiki kadhaa zilizopita. Kama mnakumbuka, ni moja ya show ambayo Alikiba of course alipata mapokezi makubwa kule mkoani Kigoma, lakini pia ni moja ya show ambayo Alikiba ametengeneza mkwanja mrefu sana, kwa sababu ni show ambayo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wengi walijitokeza kwa wingi of course kushuhudia show hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na kama mnakumbuka mpaka Rais John Pombe Joseph Magufuli of course alimpigia simu kumpongeza kile ambacho Alikiba alikifanya kule mkoani Kigoma, au sio? Lakini pia kama unakumbuka wakiwepo pale Clouds Media Group, I mean Alikiba pamoja na meneja wake huyo maarufu kama Aidan Charlie of course walitangaza rasmi kwamba kuna ujio wa EP ya mtu mzima Tommy Flavour iliyokusanya ngoma sita. Kama unakumbuka Aidan Charlie aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo hazijakamilika zinasubiriwa ziweze kufanyiwa mastering na mtu mzima Yoga on the Beat zeni ziweze kuachiwa rasmi, lakini pia akatuahidi mashabiki kwamba siku ya birthday party ya mtu mzima Tommy Flavour kwamba wao wataachia ngoma ambayo itakuwa ikitambulisha EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour, na EP hii inafahamika kwa jina la Road to the Throne, au sio? Lakini baadaye mashabiki walisubiria kwamba ngoma hiyo ingetoka, lakini pia ngoma hiyo ikiweza kuachiwa kwa tarehe ambazo mtu mzima Aidan Charlie aliwaahidi mashabiki zake kupitia pale Clouds Media Group. Na kama mnakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala mkubwa kutokea kwa Team Kiba ambao of course wengi wao wamekuwa wakimtupia lawama mtu mzima Aidan Charlie kwamba so meneja ambaye anawafaa kwa sababu project hazitoki pale Kings Music Records, kwa sababu Kings Music Records mpaka this time ninavyokuambia ina wasanii watatu tu. Speak about msanii kama Tommy Flavour, Kituga pamoja na mtu mzima Abdu Kiba, tukiachana na mtu mzima Ali Kiba ambaye ndio boss wa Kings Music Records. Lakini ukiangalia project ambazo zinaachiwa pale Kings, of course zimekuwa ni project chache sana. Kumekuwa kuna interval ya msanii kwa msanii kuweza kuachia kazi yake, au sio? Kitu ambacho watu wengi wamemtuhumu meneja huyo akidai ya kwamba design fulani kwamba ni msembe, ilitakiwa vijana waweze kuachia ngoma zao back to back, na wengine wakamtupia lawama kwamba Kings Music Records design fulani wamekuwa wanatoa ahadi ambazo hazikamiliki, kwamba waliahidiwa kwamba kuna ujio wa EP ya mtu mzima Tommy tangu mwezi wa 8, lakini pia mpaka mwezi wa 8 umeisha hawakuona EP hiyo ikiweza kuachiwa, au sio? Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi wakidai ya kwamba hawaoni Alikiba akipata endorsement deal kama wasanii wengine. Design fani, meneja huyo design fani ni mzembe, hahangaiki kumtafutia maadili mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia malalamiko makubwa ambayo of course mashabiki wameonekana kumtupia meneja huyo Aidan Charlie ni kwamba hawaoni Alikiba akiachia collaboration. Hiyo ndio imekuwa malalamiko makubwa sana mashabiki kutoka pale Kings Music Records wakidai ya kwamba hawaoni Alikiba akiachia international collaboration kama wasanii wengine, au sio? Lakini pia mchongo sio huo, mchongo ni kwamba ni swala nzima la EP ya mtu mzima Tommy Flavour. Sasa kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tommy Flavour, kaeni mkao wa kula kwa sababu uongozi wa Kings Music Records bana umetangaza tarehe rasmi ambayo EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour itaenda kuachiwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, au sio? Hasa EP hii ya mtu mzima Tommy Flavour itaachiwa mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2020. So kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tommy Flavour, ndani ya mwezi huu wa 9, ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwezi huu of course bana Tommy Flavour of course ataachia EP yake hiyo inayofahamika kwa jina la Road to the Throne. So kaeni mkao wa kula, ni moja ya EP ambayo of course imekusanya mikwaju takriban sita, na bila shaka humo ndani kutakuwa kuna collaboration, na miongoni mwa artist ambao wanatajwa huenda watatokea kwenye EP hii ya mtu mzima Tommy Flavour ni pamoja na mtu mzima Ali Salekiba, speak about msanii Ommy Dimpoz, Kepos Kopos, lakini pia kuna msanii kama Mwana FA kutoka kwenye industry ya muziki Bongo Flava ni miongoni mwa artist ambao wanatajwa huenda watatokea kwenye EP hii ya mtu mzima Tommy Flavour iliyokusanya mikwaju sita, lakini pia inasemekana kwamba ngoma zote tayari zina video, so tukae mkao wa kula, kuna mambo mazuri ambayo yanakuja kutoka kwa mtu mzima Tommy Flavour. Bana, unazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa EP hii ya mtu mzima Tommy Flavour, Road to the Throne? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.